103.6 Radio Qiblatain FM.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wapendwa katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa ni miongoni mwa aliowaneemesha kuweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi hii ni fursa kubwa sana, kwa sababu huu ni mwezi ambao ni mwezi wa kheri. Lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutunasibu na sisi tuweze kuwemo ndani ya watu ambao watakaodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia ndugu zangu, tutumie fursa hii kuweza kukumbushana mambo ya kheri, kukumbushana jukumu letu la kuletwa hapa duniani, lakini pia ubora na umuhimu na thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakumbushana ili tuweze kunufaika na kipindi hichi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutunuku kuwa miongoni mwa watu watakaodiriki huu. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani ni msimu wa kheri. Mwezi wa Ramadhani ni msimu wa kheri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kwamba yeye ni mbora katika wabora duniani, lakini bado ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa anabadilisha kabisa, ama kuboresha amali zake, kuboresha kheri, kuboresha. Kama alikuwa ni mtu mkarimu, basi anazidisha ukarimu zaidi. Kama alikuwa ni mtu ambaye ni mbora kwa watu, anazidi ubora maradufu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ili mtu aweze, kama anataka kujifunza jambo, kama anataka kulizoea jambo, kama ni zuri jambo jema, anataka kulifanyia mazoezi ili aweze kulielewa au aweze kulizoea kulifanya, basi inahitajika only 21 days. Inahitajika siku 21 tu kulifanya consecutively, mfululizo, ili mtu aweze kuzoea ile tabia ambayo anataka kuizoea. Inamhitaji yeye kupata siku 21 tu. Hawa ni wataalamu wa saikolojia. Na kama unahitaji kuacha jambo ambalo ni baya, kama unataka kuacha tabia iliyokuwa sio sahihi, basi inakuhitaji wewe kufanya zoezi la kuiacha hiyo tabia siku 21 tu mfululizo, basi inakutosha wewe kuweza kuzoea kuiacha hiyo tabia na kuenda kwenye tabia ambayo ni bora zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ametuwekea sisi mwezi wa Ramadhani ambao una siku 29 ama 30. Maana yake ana uhakika kabisa Allah kwamba kama kuna mwanadamu, kama kuna Muislamu ataamua kuishi katika tabia njema kipindi chote hichi nilichompa aishi nacho, basi baada ya Ramadhani ana uwezo wa kuishi na ile tabia nzuri ambayo alikuwa ameamua kujipamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama atakuwa kuna tabia baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ameamua kuiacha, kaamua kujiweka mbali nayo, sababu tu ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya siku 29 mpaka 30, wanasaikolojia wanatuambia inatosha kabisa mtu huyu hiyo tabia kuweza kuiacha baada ya Ramadhani na kutokurudia tena hiyo tabia. Maana yake Mwenyezi Mungu anatutaka namna tunavyo act, namna tulivyoamua kuishi kwa upendo, kwa ushirikiano, kwa huruma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tutaishi hivyo mfululizo mpaka siku 29 ama 30, Allah ana hakika kwamba sisi hatuwezi kurudia tena kuacha hiyo tabia ambayo tumeichukua katika moja ya tabia njema. Tukimwangalia mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeambiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa kana ajwadun nas, alikuwa ni mbora katika watu. Ajwadun nas ni neno la Kiarabu ambalo linatokana na neno aljud. Ulama waliamua kutafsiri ma maana aljud, wakasema aljud sio tu alikuwa ni mtoaji sana, lakini aljud maulama wametafsiri katika namna mbili ya kutafsiri iliyokusudiwa hapo. Kana ajwadun nas Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba alikuwa sio tu alikuwa anatoa, alikuwa akitoa, alikuwa akimsaidia mtu kabla huyo mtu mwenyewe hajahitaji msaada. Yaani usisubiri wewe kama una uwezo, unafahamu kabisa hali ya watu ambao wamekuzunguka, usimsubirie mpaka aje afike hatua ya kuja kuomba. Kuna watu wengine wana haya za kuomba. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Sura Adh-Dhariyat, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, kwamba katika mali zenu mnazozimiliki kuna haki maalumu ambazo si zenu, lisaili ni za kina nani? Kwa wale watakaokuja kuomba, wal mahrum, na kuna wengine ni wahitaji lakini sio waombaji. Sasa aljud, ulama wametafsiri kwamba moja ya maana ya aljud ambayo tumeambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana ajwadun nas, alikuwa ni mbora katika watu ambao wenye kusaidia watu kabla hao watu hawajahitaji msaada kwake. Hii ni moja ya maana, kumsaidia mtu kabla yeye hajakuja kutaka msaada kwako. Lakini maana nyingine ya aljud ni ile mtu sio tu kusaidia ili mradi umesaidia kila mtu, pamoja na kwamba unasaidia bila kusubiri mtu yule kuja kutaka msaada kwako, lakini bado unakwenda kusaidia mtu ambaye ni sahihi. Yaani kumsaidia mtu ambaye ni kweli ni muhtaji, sio ili mradi unapita na kuweza kumsaidia kila unayemuona mbele yako. Hii ndiyo maana ya aljud. Ndugu zangu katika imani, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya juhudi ya kuweza kusaidiana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu ni mwezi ambao tunahitaji tuwe wakarimu mno. Moja ya ukarimu ni kusaidiana. Kuna mambo mengi sana ya kutekeleza na kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kiukweli tujifunze kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hili moja tu kutokana na muda, kwamba alikuwa ni mtu ajwadun nas, alikuwa ni mtu bora, ni mtu ambaye mwenye kupenda kutoa zaidi, na katika namna zake za kutoa ilikuwa akitoa kumsaidia mtu kabla yeye yule mtu hakumsaidia, hajaja kuhitaji msaada, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anaangalia nani ni mtu sahihi wa kuweza kumsaidia katika kipindi hichi. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watazipata baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyotuonyesha ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana pamoja na yote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumesema ni mwezi wa ukarimu.
Na tumeona tabia ya ukarimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Mwenyezi Mungu anazidisha ukarimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mojawapo nitoe mifano miwili tu. Ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna amali nyingi sana anaziandikia thawabu, kuna amali nyingi sana anazilipa, lakini amesema as-sawmu li wa ana ajzi bih, yani saumu hii ni ya kwangu mimi, hakuna anayejua malipo yake isipokuwa mimi. Yani kama ninaamua kumuongezea mtu kumlipa maradufu, ninajua mimi. Hiyo ni moja ya ukarimu ambao ameutumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ya pili, kutuwekea usiku wa cheo Lailatul Qadri. Ametuona sisi wenyewe umri wetu mabaina 60 na 70. Umri wetu wenyewe huu ni kati ya 60 na 70. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Lailatul Qadri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ili kutushawishi sisi tuweze kuitafuta usiku huo, tuitafute siku hiyo, ili tukifanikiwa, Allah amesema Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Yani maana yake utakuwa ni bora, umepata malipo bora kuliko mtu ambaye aliyefanya ibada miaka 80 ambayo sisi wenyewe ni nadra kufika. Huu ni ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tujitahidi na sisi wenyewe kufanyiana ukarimu. Tujifanyie ukarimu, mfanyie mkarimu unayemjua na usiyemjua. Na biidhnillahi ta'ala Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe na nia ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuwe na nia ya kuudiriki usiku wa cheo, na atuwezeshe biidhnillahi ta'ala kuweza kuupata usiku huo wa cheo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi minkum.
103.6 Radio Qiblatain FM.